Mradi wa kujengewa uwezo kibiashara kutoka shirika la USDF tarehe 7 mwezi wa 8 2023. Utangulizi. Kwanza nichukue fursa hii kukukaribisha mgeni rasmi pamoja na viongozi ulioambatana nao hapa kiwandani AA Nafaka Store Limited. Mwanzo wa shughuli za biashara ulianza mwaka 2012 kama duka dogo la vyakula mchanganyiko kwa jina la Severina Paul Mwakateba. 2016 Disemba tulibadili mfumo wa biashara kuwa kampuni na ndio ukawa mwanzo wa AA Nafaka Store Supply Limited. AA Nafaka Store Limited ni kampuni iliyosajiliwa mwaka 2016 kwa sheria ya usajili wa makampuni mwaka 2002 namba 13 18 82 na usajili wa namba ya mlipa kodi yani TIN namba 133 145 na 044. Kwa sasa AA Nafaka Store Limited inajishughulisha na ununuzi na uchakataji wa mazao mbalimbali ya vyakula. Tumeingia sokoni kwa jina la AA Nafaka Store Limited kwa bidhaa zifuatazo: unga wa sembe na dona wenye virutubisho muhimu, yani fortified flour, dona tamu, mchanganyiko wa unga wa ngano, mtama na mahindi. Pia tuna milled rice, yani mchele, tuna Songwe cooking oil, mafuta ya alizeti, tuna mchele wa brown, tuna unga wa muhogo. Upanuzi wa shughuli za kibiashara kutoka Dar es Salaam mpaka Songwe. Kushirikiana na wadau wa maendeleo katika sekta ya kilimo kama mabenki waliotuwezesha kupata mtaji na mashine za kuchakata mazao, yani kuongeza thamani ya mazao ya wakulima. Benki hizo ni NMB na CRDB. Na pia hapa kuna rafiki yangu na mdau wa maendeleo Consolata, naomba usimame. Alikuwa NMB, ameanza kutukopesha milioni 5 mpaka tukafika milioni 200. Lakini naye leo hayupo kazini, anatengeneza ajira kwa watu wengine, kajiajiri mwenyewe. Pia kuongeza ajira kwa wafanyakazi ambao mpaka sasa kampuni ina jumla ya wafanyakazi 22 wa kudumu na wafanyakazi zaidi ya 20 wa muda mfupi. Kuanzisha kikundi cha wakina mama wa AA Nafaka Store wanaofikia 64 wakifanya biashara hapa hapa kiwandani na kujipatia kipato kwa ajili ya familia zao. Kupata mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, usindikaji pamoja na branding and packaging kutoka shirika linalohudumia viwanda vidogo yani SIDO. Pia elimu ya usalama wa chakula mahali pa kazi kutoka TechnoServe na kushiriki maonyesho ya kibiashara nchini China tuliofadhiliwa na TanTrade. Utiaji wa saini na mkataba. Leo tuko hapa kwa furaha kubwa na shukrani tele kwa Mwenyezi Mungu tukisaini mkataba ambao utaleta mabadiliko makubwa katika biashara yetu ya uchakataji wa mazao hususani sekta ya kilimo. Hatua hii ni mwanzo wa safari yetu kuelekea siku za usoni zilizojaa matumaini endelevu katika uchakataji wa mazao ya kilimo. Kusaini mkataba huu baina ya United States African Development Foundation USDF na AA Nafaka Store kunaashiria kuanza kwa ushirikiano imara katika sekta ya kilimo ambao hauleti manufaa binafsi tu bali pia utachangia ukuaji na ustawi wa jamii yetu, hasa wakina mama tuliopo mbele yako. Kilimo kimekuwa nguzo ya jamii yetu, kikituwezesha kupata chakula na mahitaji muhimu. Ni tasnia inayounganisha ardhi, mazao na watu wanaofanya kazi kwa bidii kuleta chakula mezani mwetu. Hata hivyo, katika miaka ya karibuni tumekabiliwa na changamoto nyingi kama mabadiliko ya tabia nchi, magonjwa ya uviko, vita ya Ukraine na mahitaji ya kimataifa yanazidi kuongezeka kwa chakula. Changamoto hizi zinahitaji suluhisho za ubunifu na jitihada za pamoja. Leo tunaposaini mkataba huu, tunathibitisha dhamira yetu ya kufanya kazi kwa pamoja, kushirikiana maarifa, ujuzi na rasilimali. Kwa kuchangia nguvu zetu, tunaweza kushinda vikwazo vilivyopo na kutumia fursa zilizopo.
Maono yetu ya pamoja yanazidi faida za kifedha. Yana lengo la kutuwezesha wakulima kuongeza thamani ya bidhaa za mazao, kuchochea maendeleo ya vijijini na kuhakikisha usalama wa chakula kwa vizazi vijavyo. Nia ya ushirikiano na kujumlisha kila mtu, mkataba huu unalenga kukuza uwezo wetu katika usimamizi wa biashara, kuhakikisha kuwa washiriki wote katika mnyororo wa thamani ya kilimo wanapata elimu ya biashara endelevu katika tasnia ya kilimo. Zaidi ya hayo, ubunifu utakuwa msukumo muhimu wa maendeleo yetu. Leo tunasaini mkataba, lakini pia tunaweka msingi wa urithi wa kudumu, urithi ambao utawavutia vizazi vijavyo kutazama kilimo si tu kama njia ya maisha ya jadi, bali kama tasnia inayoelekea kwenye mustakabali endelevu, ikiwa kiongozi katika kuleta mabadiliko chanya katika sayari yetu. Aidha, naomba tusisahau kuwa mafanikio yetu hayatapimwa tu kwa faida ya kifedha, bali pia na faida chanya tutakayokuwa nayo katika maisha ya wakulima, afya ya mazingira yetu, ustawi wa jamii yetu kwa ujumla. Kwa kuhitimisha, naomba tutoe shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira rafiki ya kibiashara na uwekezaji kwa wote waliochangia kufanikisha ushirikiano huu. Tujumuike kwa pamoja tukiwa na azma ya kubadilisha kilimo kuwa chombo cha neema, kuleta ustawi na neema kwa jamii yetu na dunia nzima.
Inaitwa USADF, ni shirika la maendeleo la wakulima hasa walioko kwenye kilimo cha mpunga pamoja na mboga mboga, lakini pia tuko kwenye kahawa. Na kazi yetu kubwa, hili shirika ambalo liko kwenye nchi 22 za Kiafrika, ni kusaidia kuwezesha kilimo biashara, lakini pia kuendeleza uwezo wa kuongeza thamani kwenye bidhaa za kilimo, na ndio sababu tuko hapa AA Nafaka. Hili shirika kazi yake kubwa ni kutoa ruzuku, lakini pia kwa kupitia partner organization ambayo hapa Tanzania ni ADC Tanzania, tunatoa pia ushauri na usimamizi mzuri wa ruzuku ambazo tunazitoa kwa wale wanaohusika. Kwa hiyo kwa leo tumefurahi sana kuwa hapa AA Nafaka. Wakurugenzi Sabrina na partner mwenzako, tunashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki sana. Basi kama nilivyosema, USADF ni taasisi ya Kimarekani na tuko hapa Tanzania kwa muda wa kitambo sasa hivi. Kwa miaka 10 iliyopita tumetoa karibu milioni 16.3 kwenye taasisi au biashara kama 131 hivi, na bado tutaendelea kuwa hapa Tanzania kuendelea kushirikiana na wajasiriamali. Lakini pia tunashukuru sana kwamba serikali ya Tanzania imeweka mazingira mazuri kwa USADF kuendelea kuwasupport wakulima, na tutaendelea kushirikiana na serikali kwa njia zote hizi iwezekanavyo ili tuendeleze kuwasupport wakulima pamoja na wasindikaji wa bidhaa za kilimo. Hiyo ndio kazi kubwa tunayoifanya hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Je, tunapotoa ruzuku na pia tunapotoa technical assistance kwa kutumia partner organization, matarajio yetu ni nini? Matarajio makubwa ni kuongeza kipato cha wote wanaohusika kwenye kazi, na hiki kipato kitaweza kupatikana tu kama tija na zile shughuli zao zinaongezwa, zinapewa nguvu ya kufanyika vizuri na kuzalisha kwa wingi zaidi, ili Tanzania na Afrika kwa ujumla tuweze kuzalisha chakula kingi. Najua wazi kabisa, Mheshimiwa Rasmi, kwamba nchi yetu ya Tanzania Mungu ameibariki sana. Sekta ya kilimo ni sekta kubwa, lakini bila shaka tutaendelea kuzalisha chakula hivi mbele ya safari. Tunajua tumezungukwa sana na nchi ambazo zinahitaji chakula. Kwa hiyo tunawashukuru na tunashukuru serikali jinsi ambavyo inaendelea kutusupport sisi, tunatoa ruzuku na tunavyotoa uwezo, lakini pia jinsi ambavyo mmeweka mazingira mazuri ya biashara. Na bila shaka sera na Utaratibu mzuri utaweza kuweka vizuri zaidi ili tuweze kupanua na masoko ya wale ambao tunawasupport, sio tu hapa ndani ya nchi, lakini pia kupeleka chakula nje ya nchi. Pia tunapotoa support au tunapotoa uwezo, tunatarajia kwamba taasisi tunazosupport zitaendelea kujenga ajira, na ajira zaidi tunalenga akina mama na vijana. Kwa hiyo huko mbele ya safari tutaendelea sana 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 kutizama ile miradi au zile biashara ambazo zinalenga akina mama, lakini pia tungependa sana sana, Mheshimiwa, tuone vijana wengi wanajihusisha kwenye kilimo biashara, kama wakulima, lakini pia kama wasindikaji. Impact kubwa ambayo nafikiri kikubwa tutaweza kuiona kwenye project kama hii ni jinsi gani ule mlolongo wa biashara unagusa tangu mkulima mpaka mlaji wa mwisho. Kwa hiyo tutazama sana jinsi ambavyo hii ruzuku itaweza kuongeza ujira kwa akina mama, lakini tija ya uzalishaji kwa yale mazao ambayo tunayalenga.
Mr. Nkina alivyosema awali kwamba ADC Tanzania ndio anahusika katika kusimamia miradi ya USADF hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo nitasema haraka haraka huu mradi una shughuli gani na tunategemea kupata matokeo gani kutokana na huu mradi. Kwa hiyo kwanza au awali kabisa, huu mradi ulitokana na changamoto mbalimbali ambazo AA Nafaka ilikuwa inazipata, lakini pia changamoto ambazo wakulima wanazipata kila siku. Kwa hiyo kutokana na hizo changamoto, USADF ikauliza ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya ili kuweza kuboresha au kutatua hayo matatizo. Kwa hiyo kutokana na changamoto hizo tukaweza kupata tatuzi kutokana na fedha za USADF ambazo zinatokana na miradi ya USADF. Kwa hiyo kutokana na huu mradi tunategemea kuendesha huu mradi, lakini pia tunategemea kuongeza uzalishaji wa mazao mbalimbali kama mahindi, mpunga pamoja na alizeti, lakini pia tunategemea kutengeneza ajira kwa vijana ambapo kutakuwa na timu ya project ambayo itaajiriwa kwa ajili ya kusimamia huu mradi. Lakini pia tunategemea kuongeza vipato vya wakulima kwa sababu nia kuu ya huu mradi ni kuongeza kipato cha mkulima, na kipato cha mkulima kinaongezeka pale ambapo uzalishaji unaongezeka, lakini sio uzalishaji tu, lakini pia pale ambapo wakulima wanapata masoko. Na kuwawezesha AA Nafaka inamaanisha tunamwezesha mkulima moja kwa moja, kwa sababu mkulima atapata sasa masoko kwa ajili ya yale mazao yake. Lakini pia tunategemea kutokana na huu mradi AA Nafaka kuongeza mauzo yao, hivyo basi kuongeza pia faida ya kampuni. Na katika huu mradi vitu vitakavyotegemewa kufanyika katika huu mradi ni pamoja na mafunzo. Kutakuwa na mafunzo ya ulazima ambayo USADF itayafanya kupitia ADC Tanzania, ambayo hayo ni mafunzo ya kusimamia kanuni na sheria za kusimamia miradi ya USADF au kuendesha miradi ya USADF hapa nchini Tanzania. Lakini pia kutakuwa na vifaa ambavyo vitanunuliwa kwa ajili ya kusaidia shughuli mbalimbali za uzalishaji pamoja na operation ya biashara. Lakini tukiachana na hayo, kutakuwa na msaada wa kitaalamu ambapo hapa watapata msaada mbalimbali kama kutafuta masoko kwa ajili ya mazao yao. Na mwisho kabisa kutakuwa na vifaa ambavyo navyo vitanunuliwa kupitia huu mradi. Kwa hiyo nataka kuongelea kidogo pia kuhusu majukumu. Kwa hiyo USADF yeye ndio atakuwa mfadhili
The time is 11 o'clock p.m.
mkuu ambaye atatoa fedha au ruzuku kwa ajili ya kuwezesha huu mradi. Alafu ADC Tanzania ndio itakuwa msimamizi sasa ambaye anasimamia utekelezaji kwamba shughuli zote za mradi zinatekelezwa kwa wakati. Lakini pia wakulima tunategemea na nyie muendelee kuzalisha na kuongeza uzalishaji wa hayo mazao tuliyoyasema ambayo ni mahindi, mpunga pamoja na alizeti. Lakini kwa ujumla AA Nafaka ndio itakuwa msimamizi au mnufaika wa moja kwa moja wa huu mradi, na tunategemea kufanya naye kazi kwa ushirikiano kabisa. Kwa namna ya kipekee ningependa kuwapongeza sana AA Nafaka. Tulishafanya kazi muda wa awali kidogo na tulifanya kazi nao vizuri, ndio maana naona wamekidhi pia kupata huu mradi wa awamu ya pili. Kwa hiyo nawapa hongera sana Severina pamoja na timu yako, na ninawatakia mafanikio yote, na ADC Tanzania ipo hapa kwa ajili ya kutoa ushirikiano wote pamoja na mafunzo na ushauri wa kitaalamu ili kuweza kuwezesha huu mradi uweze ukapata mafanikio.
Ukiangalia uzalishaji ambao unatarajia kufanyika hapa, utagusa sio watu wawili watatu, ni maelfu au mamilioni. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutukusanyisha na kuweza kukutana, kuweza kujadiliana juu ya mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya watu wao Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye wenyewe ADC lakini hata USADF mmezungumza, lakini hata katika risala dada yetu hapa amesema, mkurugenzi wetu Mwakateba, juu ya namna alivyotengeneza mazingira bora na wezeshi ya kuweza kuzisaidia biashara za aina mbalimbali kuweza kufanyika kwa ufanisi mkubwa. Na ndio maana leo tuko hapa tukiwa na wadau wa maendeleo, lakini tukiwa na sekta binafsi, lakini muunganiko ukihusisha taasisi za fedha, lakini na sisi kama viongozi wa serikali. Ni yeye kama kiongozi mkuu wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyetengeneza mazingira rafiki, mazingira wezeshi yanaweza kutusaidia sisi kuweza kufanya biashara zetu pasipo kubughudhiwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amefanya kazi kubwa katika mkoa wetu, mkoa bado mchanga, lakini akisaidiwa vizuri na dada yetu, mama yetu Esther Alexander Mahawe. Ndugu mkurugenzi, binafsi nashindwa la kuzungumza juu ya furaha kubwa niliyokuwa nayo kwa mafanikio makubwa ambayo umeyapata wewe na timu yako. Nadhani wenzetu ndio maana wakaona pengine waone haja ya kuongeza nguvu kwa yale uliofanikiwa. Na kwa hakika hata mimi mwenyewe binafsi nachukua elimu hii ili kusudi tuweze kuifikisha katika maeneo mengine. Kiujumla, katika risala yako umeeleza hatua mbalimbali ambazo ulikuwa umepitia. Ulianza na mtaji wa shilingi milioni 5, ukaendelea kukopa kidogo kidogo katika benki zetu pendwa za CRDB na NMB. Na nashukuru meneja CRDB yupo hapa na mwakilishi wa NMB yupo. Lakini ukaenda nao sambamba hatua kwa hatua, wakikujenga kwa kila namna. Sasa leo umetoka kwenye milioni 5 na duka dogo kufikia kwenye mtaji wa milioni 200 na shehena kubwa ya mashine ambazo umezifunga katika maeneo mbalimbali katika eneo hili ambayo kwa ujumla ni kiwanda cha kati. Hongera sana mama. Hongera sana wewe, lakini hongera pia na management timu yako, lakini hongera sana hata kwa wakulima na wafanyakazi wote ambao unashirikiana nao. Umeeleza hapa baadhi ya faida kubwa ambazo zinapatikana kwenye kiwanda chako. Miongoni mwapo umetaja ajira za moja kwa moja ni 22, lakini umetaja ajira zisizokuwa rasmi 20. Mimi nikienda kitaalamu, kwa sababu na mimi nimesomea katika masuala ya biashara, ajira ambazo sio rasmi pengine hapa kwa ukubwa wa kiwanda hiki si chini ya 200, sidhani kama ni 20, kwa sababu kuna wachukuzi wanaoshusha mizigo. Tumeangalia shehena ya mzigo zaidi ya tani 40 unapakia, unakoboa mpunga tani 40 kwa siku. Hauwezi kushushwa na watu watano wala kupakiwa. Kuna magari yanakuja hapa, kuna vibarua ambao wanaendesha hayo magari, lakini kuna watu wengine mamalishe wanakuja kuuza chakula hapa. Kuna kama hivyo wengine wanauza bidhaa mbalimbali, wanauza viroba, wanauza kamba, lakini kuna wataalamu, kuna watu wengine wanakuja kujifunza utaalamu hapa na kwenda kufundisha kule. Kwa hiyo utajikuta kumbe kuna kundi kubwa la watu ambao umeliajiri isiyo rasmi katika eneo lako hili la uzalishaji. Lakini kuna wakulima kutoka mpunga kule unakotoka au alizeti au mahindi mpaka kufika hapa, kuna usafirishaji, kuna uandaaji kwa namna mlivyoelekeza, lakini kuna namna nyingi. Kwa hiyo ile kundi la wakulima kutoka kule shambani mpaka kufika hapa, lakini na bidhaa yako kutoka hapa kwenda mpaka kwenye soko, kuna kundi kubwa sana la watu zaidi ya 1000 umeliajiri. Hongera sana kwa kazi nzuri. Lakini pia hapa ni chanzo cha kipato. Kuna mama wale 64 ambao umewawekea nafasi pale ndani kwa ajili ya kuuza bidhaa zao. Na ndio maana nikauliza pale, je, hawa wana kikundi? Ukasema zipo hatua zinaendelea, na hilo mimi nalichukua, tutamleta afisa maendeleo ya jamii Kwa ajili ya kutoa elimu ya umuhimu wa vikundi ili kuwajengea uwezo na kisha baadaye kuangalia uwezekano wa kuwa na kikundi rasmi kabisa kinachotambulika na serikali kwa wale akina mama. Kwa hiyo kuna faida nyingi, lakini wewe unatutengenezea chakula. Chakula hiki ukiangalia kimekidhi matakwa ya afya za sasa, kina virutubisho muhimu, lakini na chakula kimehifadhiwa katika namna iliyokuwa bora kabisa. Kwa hiyo nakupongeza sana mama, wewe na timu yako kwa kazi nzuri iliyojaa ubunifu ambao unaendana na mazingira ya ushindani kwa namna yoyote na popote. Hongera sana. Chakula ndio maana nilihitaji, sikutaka soda soda hizi, nilisema hebu leteni zile bidhaa zionekane hapa ili kusudi tuweze kuzinadi na kuzitangaza katika maeneo mengine waweze kuzifuata na kuzitumia. Kwa hiyo unatutengenezea chakula cha kisasa kabisa katika mazingira rafiki na bei halisi ambayo kwa hakika mtu yeyote hata wa kipato cha chini anaweza kukifikia. Lakini kiwanda chako hapa wewe unatoa utaalamu. Kuna watu wanakuja kujifunza mbinu mbalimbali kuanzia uzalishaji, usindikaji mpaka masoko. Na mimi nishukuru katika kuangalia kwamba pengine wewe unaenda vipi mbele, umeona kwa hakika ujikite zaidi katika kujengewa uwezo, na hili ni eneo muhimu sana la kimkakati ambalo wewe kwa hakika umelifanya ili kuongeza zaidi uzalishaji wako. Kwa hiyo hili kiwanda chako kinaoleta maarifa kwa watu wengine, na ndio maana hata wale kina mama ambao wako 64 pale, hata hawa wakulima ambao wamehifadhi chakula chao kwa ajili ya kuwatafutia soko, kuna vitu wanajifunza. Hata wale wachukuzi, hata sisi wengine, kuna vitu vingi sana tunajifunza kutoka kwako ambavyo kwa hakika maarifa haya ndiyo yanayosaidia kukuza ustawi wa maeneo mengine. Hongereni sana. Sasa kama nilivyosema, faida hapa ziko nyingi, lakini ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akaona hakuna namna, hapa lazima nimtume katibu tawala wilaya, msaidizi wangu namba 1, aende pale ili akashiriki tukio lile muhimu. Na nadhani nimeamua kusema haya, napeleka ujumbe mahususi kwa wadau wetu ADC Africa, lakini USADF, ambao kwa hakika nadhani mmeona ni kwa namna gani kumbe hamkufanya makosa katika kuingia ubia na wenzetu wa AA Nafaka Store, kwamba ni taasisi ambayo ukiangalia tangu ilikotokea huko mpaka ilipofikia, kweli kulikuwa na haja kubwa ya kushirikiana tena, pengine ikiwezekana pakubwa zaidi kuliko hata ilivyokuwa sasa hivi. Na ndio maana unakuta sisi kama serikali wilayani hapa tukaona kwamba ni lazima tushiriki katika zoezi hili muhimu ambalo leo mmelianzisha, na sisi tutakuwa bega kwa bega kwa nyinyi pamoja na nyinyi kwa muda wote wa miaka miwili ambao mtakuwepo, lakini hata na kile kipindi cha matazamio ambacho pengine mtakuwa mmekiweka katika mpango kazi wenu. Ndugu wadau, kwa hakika ameeleza hapa mwakilishi kutoka ADC Tanzania maeneo muhimu makuu yatakayoshiriki katika mkataba huu ya mafunzo, vifaa vitakavyonunuliwa, lakini na msaada wa kitaalamu. Kwa ujumla, nadhani hata wenzetu wa benki na mama pale, ndio maana unakuta amefanikiwa zaidi kwa sababu yeye ni mtaalamu. Kikubwa tunachohitaji sana ni maarifa, na hata wenzetu hawa wamefanikiwa kwa sababu ya maarifa, na tunashukuru wenyewe wakaona kwamba kuna haja Nafaka Store ili isonge mbele zaidi, inahitaji maarifa zaidi, inahitaji vitendea kazi, lakini na msaada mwingine wa kitaalamu pale tunapohitaji. Na nyinyi kama facilitators mkaona ipo haja ya kuingiza nguvu katika maeneo haya matatu. Mimi mkurugenzi nikupongeze sana na timu yako. Aliyekupa mawazo haya kwa hakika anafikiri chanya. Haya ndio maeneo ambayo kwa hakika sisi yanatusumbua sana. Kupitia uwezeshaji huu Swala la uzalishaji litaongezeka, masoko yataimarika, usimamizi wa rasilimali watu utaimarika, usimamizi wa rasilimali fedha utaimarika, lakini hata huduma kwa jamii zitaimarika. Mwisho wa siku kampuni itakuwa maradufu ya hivi ilivyo. Hongereni sana. Pasipo kujali changamoto ambazo zilikuwepo, kwa sababu mmejifunza mengi, ndiyo iliyopelekea hivi. Mkataba huu baada ya miaka miwili, hata sisi matarajio yetu ni kwamba kuna wengi watakuja kujifunza kwako, lakini hata kampuni yetu hatutazungumza tena katika maeneo kama haya. Naamini kabisa hata mtaji wetu hatutazungumza tena milioni 200. Tutakuwa tunazungumza bilioni kuendelea, kwa sababu umelenga sehemu ambayo kwa hakika ndiyo inayotuletea shida sana, kwa sababu tunazalisha mpunga, soko lipo, lakini tunakwama wapi? Nini? Maarifa ambayo wewe umeamua kuyatafuta ukaongeza na vitendea kazi. Mimi nawapongeza sana mkurugenzi na timu yako, na hili eneo kwa hakika mmelenga kabisa eneo ambalo ni mahususi, na kwa uwezo wa Mungu mtaweza kufikia malengo. Mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya niahidi vitu vifuatavyo. La kwanza, nakaribisha sana wadau wetu. Hii ndio Mbozi. Miaka yote michele huko inazalishwa Mbozi, lakini inaonekana mchele si wa Mbeya, wa wapi tena, brand yetu ile ile. Wanaangalia soko linasema wapi, nasema labda si mkoa fulani, wanatangaza kule, kumbe mchele umetoka kwetu Kamsamba. Sasa hivi kupitia mkataba huu bidhaa yetu itajulikana. Si umeona mafuta yameandikwa kabisa brand Songwe, kwa hiyo yatajulikana kabisa, kwa sababu inajulikana mafuta yanatoka wapi, mikoa ile ya wale wenzetu. Kumbe mafuta tunazalisha kwa kiasi kikubwa hapa kwetu. Tutafikiaje hatua hii? Kupitia vitendea kazi ambavyo nyinyi mmetuwezesha. Kwa hiyo sisi kama serikali katika wilaya ya Mbozi, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameomba sana nisisitize kwamba anawapenda sana wadau wetu, na ndio maana ameona shughuli zote leo zisimame, tuje hapa tushirikiane kwa pamoja. Kwa hiyo tutakuwa bega kwa bega na nyinyi. Na kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnatimiza ibara ya 37 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kiliahidi kutekeleza masuala mbalimbali yanayohusu uimarishaji wa sekta ya kilimo kwa kuleta kilimo chenye tija na kuimarisha ule mnyororo wa thamani ambao nyinyi hapa ndio mnaufanya. Ndio maana baada ya kuuza alizeti tutauza mafuta, baada ya kuuza mpunga tutauza mchele uliohifadhiwa vizuri, au baada ya kuuza labda mahindi tutauza unga uliorutubishwa, ambao kwa kilo kama hii tungeweza kuuza labda debe moja la mahindi, lakini kwa thamani ile ile sisi tunauza kilo moja ya unga. Tunawashukuru sana, mmetekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo, na ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo kuanzia leo kuendelea katika mkataba wenu wote, sisi kama serikali tutakuwa pamoja. Lakini la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amenitaka vile vile nielezee namna tutakavyoweza kushirikiana bega kwa bega na taasisi yetu, kampuni yetu ya AA Nafaka Store. Kuna namna nyingi ya kuweza kushirikiana. Moja, kutengeneza mazingira mazuri ya nyinyi kufanya kazi. Mmeeleza, tumeenda kukagua ghala, linaonekana dogo. Kuna swala la upatikanaji wa eneo kwa ajili ya kujenga ghala kubwa, lakini ndio kama hivi, kuna wale akina mama ambao wanafanya biashara pale ndani, mmewaruhusu sisi kuweza kushirikiana nao kuangalia tunaweka katika mazingira yaliyokuwa bora zaidi, ili shughuli zile waweze kuzifanya wakiwa rasmi. Lakini pamoja na hayo, viongozi mbalimbali watahitaji kuja, tutawapangia ratiba katika eneo lenu. Kuja mawaziri wanakuja, mheshimiwa mkuu wa mkoa na kadhalika, tutawaleta ili wapate kujifunza na kuchukua maarifa haya na kuwapeleka maeneo mengine. Lakini pamoja na hayo, endapo kama kuna changamoto ya aina yoyote, sisi tutakuwa bega kwa bega na taasisi yetu ya AA Nafaka Store ili kusudi tuhakikishe uzalishaji huu ambao unakusudiwa hapa uweze kufikiwa. Na hili tunakuahidi mbele ya wadau wetu na muondoke nalo. Lakini pia kuna swala la masoko. Nadhani hili tutalichukua pamoja kwamba wenzetu mnaliweka katika mpango wenu na ni miongoni mwa mkataba, maeneo ya mkataba mlio saini. Basi na sisi tunajaribu kuangalia, kwa sababu dhamira yetu ni kuutangaza mkoa wa Songwe, na tunashukuru baadhi ya product zenu zimeeleza kabisa zinatoka Songwe. Basi sisi tutakuwa mabalozi wenu, tunakutana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni balozi namba 1 wa bidhaa na huduma zote za AA Nafaka Store, na sisi katika halmashauri tunalibeba hili. Kwa hiyo tunaomba sana tuendelee kushirikiana katika hilo eneo. Lakini zaidi ya yote ni kwamba lolote litakalotokea basi tuweze kuweka ukaribu wa kuweza kuwasiliana ili kuangalia kwa namna gani tunavyoweza kushirikiana katika kutatua hizo changamoto. Tunawasihi sana wenzetu wa CRDB na benki ya NMB na benki zingine. Tunatoa wito kwenu kuendelea kushirikiana na wadau wetu wa kilimo ili kusudi unapomuinua mmoja kama hivyo, ukiinua kiwanda basi umeinua mnyororo mzima kuanzia kwa muuza pembejeo, mkulima, msafirishaji mpaka mnunuzi. Kwa hiyo nitoe wito kupitia miradi mbalimbali, serikali imewekeza fedha nyingi katika sekta ya kilimo, kuna fursa mbalimbali za mikopo na pembejeo. Basi endeleeni kushirikiana na wakulima wetu na wadau wote ambao wanashirikiana na nyinyi katika sekta hii ya kilimo ili kuinua thamani ya mazao yetu kutoka wilaya ya Mbozi. Lakini pia niwasisitize kuendelea kuutangaza mkoa wetu, kuendelea kutangaza bidhaa zetu, walau na sisi tuwe na brandi zetu katika soko la kitaifa na kimataifa. Na kwa kuzingatia kwamba hapa ndio lango kuu la nchi za SADC, basi bidhaa hizi tuzisambaze zaidi katika huo ukanda na tuziandae katika mazingira ya kuweza kushindana katika soko la kimataifa. Tuendelee kuwajenga watumishi wetu ili waweze kuleta tija na kuondoa visingizio mbalimbali ambavyo pengine vinaweza vikapunguza ufanisi katika uzalishaji wetu. Tudhibiti zaidi rasilimali fedha, lakini na kujenga uaminifu kwa wadau wetu ambao tunashirikiana ili kusudi msaada huu au ushirikiano huu uweze kupanuka zaidi kwenda kwenye maeneo mengine. Lakini pale inapopata faida, basi tutoe huduma katika jamii. Tuna shule za msingi, tuna shule za sekondari, kuna watu wenye uhitaji, kuna vikundi kama hivi akina mama. Basi faida ile tunayoipata kiasi fulani tufikishe kule, kwa sababu ni sehemu ya kutangaza bidhaa zetu na soko letu. Lakini zaidi ya yote ni kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi. Panapokuwa na jambo lolote, tafadhalini, iwe kwa AA Nafaka Store, iwe kwa ADC au kwa wadau wetu wengine wote, karibuni ofisi ya mkuu wa wilaya, na mimi ndio msaidizi wake mkuu, tuweze kushirikiana kuhakikisha wilaya yetu inakuwa kinara katika uzalishaji, katika masoko, katika mkoa huu. Narudia tena, tuna wigo mpana katika ukanda wa SADC na hapa ndio lango kuu. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais anatarajia kutujengea barabara 4 kutokea Tunduma mpaka pale Igawa. Hebu tuitumie hiyo fursa. Tutumie fursa ya upanuzi wa barabara hii kama eneo mojawapo la kuchachua sisi katika uzalishaji wa mazao ya kilimo na mazao mengine. Karibuni sana ofisi ya mkuu wa wilaya, karibuni sana Mbozi, na sisi tuko bega kwa bega na nyinyi. Tufikishie salamu zetu kwamba mradi huu umepokelewa vizuri sana na serikali katika wilaya ya Mbozi na mkoa kwa ujumla, na uwepo wangu ni kielelezo cha mapokezi hayo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Mbozi, Mungu ibariki AA Nafaka Store, Mungu wabariki wadau wetu. Salamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.